Na viongozi wa vyama vya Mlima Kenya wakiongozwa na katibu mkuu wa chama cha Jubilee Jeremiah Kioni wamepuuzilia mbali uvumi unaoenezwa kuhusu mkutano wa tatu wa Limuru, wakisema kuwa mkutano huo unalenga masuala yanayoathiri uchumi wa ukanda huo na wala sio wa kisiasa. Akizungumza katika kaunti ya Kiambu, viongozi hao wameamua kuwa mkutano huo utawajumuisha watu wenye nia sawa, akisema kwamba wanawakaribisha viongozi wote wa Mlima Kenya kujadili na kuyatafutia ufumbuzi masuala yanayokumba wakazi maeneo hayo.
Kenya has a population of close to 20 something million people, and we will be having people coming from all the counties, na tutakuwa pale na tutaongea pamoja. This is a team preparing. We are talking about maneno ambayo inatukera sisi wote kama watu wa mlima, na sio kwa sababu sisi pia tukisuluhisha yale ambayo yanatukera, mtaona ya kwamba pia itakuwa tumeleta suluhu hata kwa mambo ambayo yanawakera Wakenya wote. So it's not that we are meeting in exclusion or anything, but it is that we feel like there are issues that we need to discuss.
Limuru 3 si endorsement, si endorsement ya mtu yoyote, na hakuna mtu anasikizwa ati we ni wa nini, we ni wa ati we ni a.
Yes.
Haina ukubwa na hakuna endorsement. Hii platform si ya politicians, si ati Damali simama wapi.
Yes.
Hapa hakuna ukubwa, hakuna uheshimiwa.
Correct.
Hapa ni wewe mgenge true, mwananchi, wewe student, wewe mwenye unauza kitu njugu, ukuje hapa to put our issues on the table.
Kuna haja